Sasa mbona hawaingii?
He! Umerudi? Na kipi kilichokurudisha? Hivi ulifikiri maisha ya mjini rahisi eh? Nilijua tu lazima atakushinda. Aya, karibu.
Zuu, kwa umemruhusu kabisa Kulwa arudi humu ndani. Umesahau alivyoondoka kwa kutamba yani. Na umesahau hata kosa lake la kuingiza mwanamke humu ndani. Na umesahau jinsi alivyotaka kukubaka. Ah, Zuhura kweli watakuwa Kulwa amekuroga. So bure. Maana haiwezekani mtu hata afanye nini, wewe unaona sawa tu. Hivi unataka Kulwa mpaka kufanya nini ili uamini kweli Kulwa ni mtu mbaya? Unataka mpaka kuue? Au unataka mpaka uwe kaburini ndio utaamini kama Kulwa ni mtu mbaya? Sawa mama, wewe endelea. Maana siku zote wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Labda mwenzetu ndio ushapangiwa kufa kwenye mikono ya Kulwa. Acha tu nikuangalie mama yangu. Ila tu nakukumbusha, Kulwa sio mtu mzuri. Na akiendelea kubaki humu ndani, wote tutakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo ni bora tumfukuze tu.
Hapana Lizi, nafsi yangu bado haikubali kama Kulwa ni mtu mbaya. Pamoja na kila kitu kilichotokea, lakini bado nakuwa na imani juu yake. Na sijui kwa nini. Hata ile siku alorudi, nilishangaa tu nakuwa na furaha ya ajabu. Japo nilikuwa najifanya kama namgombeza, lakini moyoni nilikuwa natamani hata nimkimbilie nikamkumbatie.
Kumbe wewe chizi eh? Yaani mimi nimekaa hapa na kushauri vitu vya maana, afu eti nitamani niende nikamkumbatie.
Masudi, ujinga gani huu sasa? Na kwa nini utudanganye kwamba yule mtu ameondoka?
Ni kweli kwamba aliondoka, ila nadhani pale ndo alikuwa anarudi, maana kama mlivyomuona alikuwa amebeba mabegi. Labda tumsubiri Lizi, maana yeye ndo anatupa majibu ya maswali yetu yote tunayojiuliza.
Mimi nadhani tungeachana na hii kazi ya kuweka na huyu mtu pori, na tunaenda kazi yetu ya kupeleka mizigo kwa wateja.
Hata hivyo, lengo letu alikuwa yule mtu pori. Lengo letu lilikuwa ni yule Zuhura. Na ndio maana hapa katikati tulikuwa hatuendi mpaka tuliposikia kwamba yule bwana ameondoka. Ila ndio hivyo, kwa bahati mbaya tumemkuta amerudi. Kwa hiyo tumsubiri Lizi, atatupa picha halisi na tutajua nini cha kufanya.
Nataka pesa yangu.
Kwani unamdai bei gani?
50,000. Samahani sana kakaangu, ila nimefanya haya yote kwa sababu ya pesa. Ila kwa kuwa wewe umenipa hii pesa, nipo tayari kwenda kumwambia dada ukweli wote ule.
Wala hata haina haja, kwa sababu wewe ulifanya yote haya kwa ajili ya pesa na tayari umeshaipata pesa yako. Wewe nenda tu.
Inaonekana yule kaka ni mtu mzuri sana, na sikustahili kumfanyia haya niliyomfanyia. Inabidi nikamwambia yule binti ukweli.
Habari yako dada?
Umefuata nini hapa?
Samahani kwa usumbufu. Hata hivyo nimekuja kwa ajili ya kuongea na wewe. Hivyo naomba kama hutojali unipe muda kidogo tuongee.
Tuongee? Naongea nini mimi na wewe?
Ni kitu muhimu sana. Nilikuwa naomba muda mchache tu.
Ni kuhusu nini?
Ni kuhusu Kulwa. Nataka nikwambie kila kitu kilichotokea siku ile. Maana tangu siku ile nafsi yangu inanisuta sana.
Kwa hiyo unataka uniambie mlivyo enjoy na kujivinjari? Uniambie jinsi mlivyopeana mapenzi moto moto. Na ili nisaidie nini? Au ndio unataka kuniumiza roho?
Hapana dada, ungenisikiliza tu.
Samahani, sidhani kama una kitu cha kuongea na mimi. Kwa hiyo nadhani ungeenda tu.
Mdogo wangu, hebu niambie, ilikuwaje mpaka yule jamaa akarudi?
Mimi mwenyewe hata sielewi kaka. Sijui alikuwa anatishia tu au ni kweli aliondoka maisha mjini akamshinda. Mimi nashangaa tu nimemwona anarudi na mabegi yake. Kwani na nyinyi ilikuwaje huko mpaka mkashindwa kuingia ndani?
Wewe acha tu. Yaani kilichotukuta ni bora hata wewe utangulia kuingia ndani. Pale tulipoachana tukamkuta yule bwana kwenye kona amesimama. Na tena anaonekana fika kwamba alikuwa anatusubiri sisi. Wakati tunajiuliza imekuwaje yuko pale, akatunyoshea mkono. Na ghafla tukatupwa mpaka kwenye ukuta. Na hatukuwa na jinsi ya kufanya. Badala yake tuliamua kunyanyuka na kukimbia.
Haya mambo mbona hayaeleweki sasa? Mara anatulia, mara anavurugika tena. Yaani tafalani. Na kwa jinsi nilivyomtengenezea mipango ili aondoke, afu tena akaondoka karudi siku hiyo hiyo. Hii inanivunja sana moyo kaka. Yaani hata sijui nifanye nini yule mtu.
Sasa sikia, wewe unaogopa kuua kwa sumu kwa sababu unaogopa upelelezi ukifanyika utagundulika ni wewe uliofanya. Sasa mimi ninawaza, wewe waue kwa sumu, kisha sisi tutakuja kubeba miili yao na kwenda kuifukia mbali huko. Kisha wewe unawapigia simu wazazi wako na kuwaeleza kwamba Kulwa kamtorosha Zuu. Yaani wewe unawaambia kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wameamua kutoroka. Kwa hiyo watapambana kuwatafuta na hawatawapata. Na mwisho wa siku Kulwa ndo atakuwa na kesi ya kumtorosha Zuu.
Kulwa, naomba mwambie mwanamke wako akome kuja hapa. Na kama mna mambo yenu mnataka kufanya, afanyeni huko, hapa sio guest.
Naam.
Wewe sema hivyo hivyo na mnamo. Siku nyingine nikimwona hapa nampiga mawe. Maana naona sasa anataka kunipanda kichwani. Yaani anakuja hapa kabisa ananiambia nataka kuongea na wewe. Ndio anataka kunirusha roho. Maana siku zile alikuja hivyo hivyo na kanga kifuani. Akaniambia, "Wifi anataka kwenda bafuni, kwani bafuni ni wapi?" Alishindwa kuuliza mwenyewe kwa muonyesha. Au ndo alikuja kunilingishia nimuone kwamba yeye ndo mzuri sana. Mtu wenyewe wa kawaida kwanza hata nishtui. Ila ndio hivyo tu, wanaume hata mueleweki mnataka nini? Mnaacha mwanamke mzuri ndani mnakokota vitu hata visivyoeleweka huko nje.
Zura, ina maana unanionea wivu?
Wivu? Nani akuonea wivu wewe? Kwanza ushaanza kunikera, ngoja niondoke zako.
Doto, samahani mwanangu, naomba ukae tuongee. Mwanangu, hebu acha hicho unachokifanya, maana mi sijui mwenyewe baba yenu yuko wapi, na kama ningejua mahali alipo, kwa nini niwafiche sasa? Ningewaambia tu, kwa sababu nyie ndo baba yenu, lakini kiukweli mi sijui mahali alipo, na sijui kama yuko hai au amekufa. Kwa mimi mwanangu, unanionea tu.
Tufanye ni kweli hujui mahali baba yetu alipo, Lakini vipi kuhusu ndugu zake? Ina maana baba yetu hakuwahi kuwa na ndugu pia? Au na ndugu zake walikukimbia baada ya wewe kuwa mjamzito? Maana mpaka sisi tunafikia umri huu haujawahi hata kutuonesha ndugu wa baba yetu. Ina maana kila anayehusiana na baba yetu wewe hujui mahali alipo. Na kama ni kweli kila anayehusiana na baba yetu hujui mahali alipo, utaamini vipi kama ni kweli hujui au unatuficha tu?
Kiukweli sijai kumjua ndugu yoyote wa baba yenu, kwa sababu mimi na baba yenu tulikutana kwenye kiwanda kimoja ambacho mimi na yeye tulikuwa tunafanya kazi. Na pia yeye aliniambia anatokea mkoani na aliniahidi kwamba atanipeleka huko kwao na atanitambulisha. Lakini baada ya kubeba mimi ujauzito alibadilika kabisa. Mara arudi nyumbani, analala huko huko, anarudi asubuhi akiwa amelewa. Na siku ambayo amerudi kwa mara ya mwisho alikuja na mwanamke ambaye alimsaidia kubeba vitu vyake. Na baada ya hapo sijai kumuona tena.
Kama ni kweli hayo unaoniambia, kwa nini usingeniambia kipindi chote hicho? Unakuja kuniambia sasa hivi tena baada ya mimi kucharuka na kutaka kujua kuhusu baba yetu. Kwa hiyo unanitengenezea story ya uongo na kujilizaliza machozi ya kinafiki ili unitulize, si ndio? Ila kwa bahati mbaya kichwa changu kina akili sana na kina uwezo wa kujua huu ni ukweli na huu ni uongo. Kwa hiyo wacha kupoteza muda wako ukidhani kwamba utaweza kuniongopea mimi. Huo muda unaopoteza ni bora tu ungeniambia ukweli, babangu ni nani na yupo wapi. Maana sitoweza kuja kuwa na mahusiano mazuri na wewe mpaka pale utakapotuambia baba yetu ni nani na yuko wapi. Hivi wale vijana niliofanana nao, baba yao yupo?
Ndiyo yupo.
Yupo wapi?
Wewe unataka kujua mahali alipo ili iweje?
Kwa sababu ndio chanzo cha familia yao kugombana. Kwa hiyo kama watafanikiwa kumpata baba yao, naamini hawatakuwa na ugomvi tena. Na ndiyo maana natamani kujua mahali baba yao alipo ili niwasaidie kumpata.
Hiyo sio kazi yako na wala sio kazi iliyokuleta huku. Hivyo uache kujipa majukumu yasiyokuhusu.
Lakini mimi ndio chanzo cha wao kuingia kwenye migogoro. Kwa hiyo natamani pia niwe chanzo cha wao kurudi kwenye amani yao, kwa sababu siwezi kuwa na amani kama wataendelea kuwa kwenye hali hii. Hivyo naomba unisaidie niweze kumpata baba yao.
Ulivunja masharti niliyokuwekea tena kwa makusudi, na haya ndiyo madhara ya uzembe uliofanya. Kwa hiyo siharibu vitu kwa makusudi ukadhani mimi nitakuwepo kukusaidia. Kwa hiyo wewe endelea na kazi yako, haya mengine yaache kama yalivyo.
Zuu, chakula tayari. Nendeni mkale.
Haya. Kulwa, twende tukale. We Kulwa, twende tukale. Lizi! Mbona kwenye hotpot hamna chakula?
Akipo.
Ndio.
Kwa kula umemwaga chakula.
Nimemwaga chakula? Nimekimwaga saa ngapi sasa?
Yaani kula unamwaga chakula, unajua jinsi kinavyotafutwa wewe?
Sasa Lizi, Kulwa amemwaga chakula saa ngapi? Wakati muda wote nipo naye pale sebuleni. Hebu tuachane na mambo ya chakula, tutanunua chips.
Zuu, yaani kula unamwaga chakula alafu unamtetea? Wakati mimi nimepoteza muda wangu kukipika. Na isitoshe tumetumia gharama kubwa sana kununua hiki chakula. Alafu tena sasa hivi tutoe gharama nyingine kwenda kununua chips. Wakati mtu amefanya makusudi kabisa kumwaga chakula.
Sasa Lizi, iko chakula kimemwagwa saa ngapi? Hebu msipende kusingiziana basi.
Mmepoteza mzigo. Hivi mnafahamu huo mzigo una gharama kiasi gani? Alafu kirahisi rahisi tu mnakuja kusema oh, nimepoteza mzigo, si ndio? Hivi nikiwaambia mnilipe, mnaweza mkanilipa nyinyi?
Samahani bosi, najua tumefanya kosa kubwa sana, ila ni mistake tu imejitokeza, ila tunaahidi haitojirudia tena.
Haitajirudia tena. Na vipi kuhusu mzigo wangu mliopoteza? Yaani mmepoteza mzigo wa mamilioni, alafu mnakuja kuniambia samahani. Hiyo samahani mimi inanisaidia kitu gani? Naombeni mnisikilize kwa makini. Ninachohitaji hapa, aidha mzigo au pesa.
Bosi, sisi pesa kukulipa huo mzigo hatuna. Na ukisema tukurudishie huo mzigo ndo kabisa hatuwezi. Basi wewe sema unataka tufanye nini ili tuweze kujilipa kuhusu huo mzigo wako.
Kwa hiyo nichague mimi cha kuwafanya, si ndio?
Ndiyo bosi, chochote utakachotuambia sisi tutafanya.
Basi kuanzia leo mtafanya kazi pasipo kulipwa kiasi chochote kile cha pesa mpaka pale mtakaporudisha thamani ya pesa mliyoipoteza. Ole wenu mjaribu kutoroka au mfanye kitu chochote kile cha kipumbavu, ndio mtanijua mimi ni nani.
Siku ile tumefanya kazi, mimi nikalipwa hela nyingi.
Na nyinyi mkawa mnalalamika kwa nini nalipwa hela nyingi kuliko nyinyi. Sasa nadhani mmeona tofauti kati yangu mimi na nyinyi. Na mliona laki ndogo, sasa mnaenda kufanya kazi bure. Na siku nyingine mjifunze kuheshimu mliowakuta kwenye kazi. La sivyo mtajikuta kila siku mnaingia kwenye matatizo.
Oya mwanangu, huu ni unyonge. Na mimi siwezi kufanya kazi ya bure. Labda kama sijatokea kanda ya ziwa. Lakini kama nimetokea kanda ya ziwa, ni lazima watanilipa.
Yaani wewe ndio usiongee kabisa. Wewe si ndio uliopoteza huo mzigo? Na badala ya kuja hapa ujitetee, wewe unamwambia bosi atufanye chochote anachojisikia. Tena ushukuru Mungu, huyu jamani mstaarabu. Maana angekuwa mtu mwingine, alafu umemwambia kauli hizo, sasa hivi ungekuwa ushaolewa wewe. Yaani mtoto wa kiume mwenzio unamwambia atufanye chochote unachojisikia. Uzulia vikao babu, tutakukosa.
Basi nalingaga wewe. Leo imekuwaje umenitafuta mwenyewe?
Nimejikuta nimekumisi tu. Maana si unajua vitu vyako vile.
Nilikwambia lakini mimi ndo lizimnato. Yaani ukinigusa lazima unase.
Wewe tena. Nimekusifia kidogo tu kichwa hicho. Sema hata hivyo vitu vyako sio mchezo. Unajua mwanzoni sikufikiria kama utakuwa na vitu kama vile. Kweli usikijaji kitabu kwa nje. Ukifunua ili ujionee. Sio mchezo.